Somo la kwanza. Daudi alikuwa mdogo kabisa kati ya kaka zake. Lakini kwa kuchaguliwa kwake kuwa mfalme, Mungu alianza kipindi kipya katika historia ya wokovu. Hivi Mungu humchagua yeyote anayemtaka kwa kazi yake. Ni somo kati ya kitabu cha kwanza cha Nabii Samueli sura ya 16 aya ya kwanza b tena aya ya 6 hadi aya ya 7 tena aya ya 10 hadi aya ya 13 a.
Bwana akamwambia Samweli, "Ijaze pembe yako mafuta, uende, nami nitakupeleka kwa Yese Betlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe." Ikawa walipokuja, Samweli alimtazama Eliabu akasema, "Yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake." Lakini Bwana akamwambia Samweli, "Usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo." Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samweli. Samweli akamwambia Yese, "Bwana hakuwachagua hawa." Kisha Samweli akamwambia Yese, "Watoto wako wote wapo hapa?" Naye akasema, "Amesalia mdogo wao, na tazama, anawachunga kondoo." Basi Samweli akamwambia Yese, "Tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku." Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, "Ondoka, umtie mafuta, maana huyu ndiye." Ndipo Samweli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Na Roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile.
Neno la Bwana.
Mchungaji wangu.
Somo la pili. Mkristo ameingia katika mwanga wa Kristo kwa njia ya ubatizo. Paulo anawaonya Wakristo wasidanganye mwenendo wa Kikristo na matendo ya giza. Ni somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 aya ya 8 hadi aya ya 14.
Zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yanayokemewa hudhihirishwa na nuru. Maana kila kilichodhihirika ni nuru. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza.
Neno la Bwana. Somo la Injili. Yesu alifika duniani kuonyesha njia iendayo kwa Mungu kwenye uzima, ukweli na heri. Yohane anatueleza juu ya kuponywa kwa kipofu. Hapa Yesu anatufundisha kwamba wale wanaomsadiki wameponywa toka upofu wa roho, na wasiotaka kumsadiki watabaki katika upofu wao na hukumu itawaandama. Ni Injili ya Yohane sura ya 9 aya ya 1 hadi aya ya 41. Tusimame sote.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili kama ilivyoandikwa na Yohane. Yesu alipokuwa akipita, alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu Dhambi wala wazazi wake, bali kazi ya Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, akatema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu. Basi akaenda akanawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani akiwa ni muombaji wakasema, je, huyu si yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Na yeye mwenyewe akasema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yamefumbuliwaje? Akajibu akawaambia, mtu aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, basi nikaenda nikanawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani. Nayo ilikuwa Sabato. Hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho, basi Mafarisayo wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho yangu, nami nikanawa, na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu, kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa mtengano kati yao. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema, ni nabii. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake, ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakawajibu wakisema, tunajua ya kuwa kwamba huyu ni mwana wetu, na tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu ya waliwaogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kufikiria kwamba mtu amemkiri kuwa ni Kristu atatengwa na sinagogi. Ndiyo sababu wazazi wale wake walisema, ni mtu mzima, muulizeni yeye. Basi kwa mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu. Sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu akawaambia kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui. Najua neno moja tu, kuwa mimi nilikuwa kipofu na sasa naona. Basi wakamwambia, aliyekutendea nini? Alikufungua macho jinsi gani? Akawaambia, nimekwisha waambia wala hamkusikia. Mbona mwataka kusikia tena? Na nyinyi mwataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshutumu wakisema, wewe u mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali hatujui atokako, bali yule hatujui atokako. Basi yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifumbua macho. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali watu wakiwa ni wacha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyo. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo.
Kama huyu asingetoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Yesu aliposikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomuona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Akajibu akasema, ni nani Bwana, nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona naye umesema, anayesema nawe ndiye. Akasema, naamini Bwana, akamsujudia. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone na wanaoona wawe vipofu. Baadhi ya Mafarisayo walipokuwepo pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu? Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi. Lakini sasa twasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Na hili ndilo neno la Bwana. Hiyo mnaingia misa ya pili au misa ya kwanza? Au ya leo yanatuelekeza katika kitu ambacho ni cha kipekee sana katika maisha ya binadamu, hasa katika imani, ambayo ni safari ya imani, ambapo tunaonyeshwa tofauti ya maono yake Mungu na maono yetu sisi. Mtazamo wa Mungu ni tofauti na mtazamo wetu sisi. Katika somo letu la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Samueli, tunaona kitu ambacho ni cha kufanya tuweze kuangalia sisi kama binadamu tunavyowaza. Mtazamo wetu ni mtazamo wa aina gani? Jesse alikuwa na watoto wengi sana wa kiume, na haka kadogo alikuwa anakapuuza. Wao wakubwa walikuwa wanapatikana kirahisi, lakini Daudi alikuwa anatumwa mbali kwenda kuchunga kondoo, kwa sababu kondoo ni watiifu, hawezi msumbua, na yeye alikuwa anatumwa kule, anaenda kuchunga kondoo. Lakini ilipofika wakati Mungu anataka kumteua mfalme mwingine baada ya Sauli kuonyesha kwamba hafanyi kazi vema, aliona ni vema aende kwa nyumba hii ya Jesse. Na yeye Jesse aliposikia kwamba sasa nabii amefika kwake na anaomba kuona vijana wake wote, sababu Mungu anataka kuteua mfalme katika nyumba ile. Kwa fikra na hesabu ya haraka haraka, yeye Yese alidhani ni watoto wake wale wakubwa. Na hawa watoto wake wakubwa kumbe sio wao waliokuwa wameteuliwa na Mungu. Kuna yule ambaye Mungu alikuwa ametafuta, huyu mdogo, huyu ataweza kuwa rahisi kunisikiliza, ataweza kufuata matakwa yangu, huyo ndiye namtaka, mwenye roho safi. Na Nabii Samueli alipomuuliza Yese kuhusu watoto kama kuna mwingine amesalia, babake alisema nini? Yuko mdogo wao, yuko kule anachunga kondoo, yuko kule mbali anachunga kondoo. Yeye hata hakujua kwamba Daudi ana maana yote, sababu kuchunga kondoo ilikuwa ni kazi rahisi. Kwa hivyo alisema yuko kule porini anachunga kondoo. Huyo ndiye mleteni hapa. Leo anatuambia sisi ambao tuko kule nyikani, njooni hapa. Anateua. Mungu haangalii kimo, Mungu haangalii sura, Mungu anakuangalia wewe na nafsi yako. Na hivyo inahamishwa katika somo letu la Injili kwamba Yesu alipomuona huyu aliyezaliwa kipofu, alimuonea huruma na akaweza kupaka tope, aweze kupaka tope kwenye macho, na akamwambia nini? Nenda Siloamu, nenda Siloamu upate kuona. Alienda Siloamu akapata kuona baada ya kunawa. Na hapa ndipo safari inaanza ya kiimani. Mungu anapokuita anakupatia nafasi ya kipekee, una wajibu wa kutekeleza, kwamba mimi nimetumwa niende Siloamu, nimetumwa niende nikakutekeleze wajibu ili niweze kupata kile ninachotaka katika maisha. Na baada ya kuona, yeye aliona tu ni kawaida, hajui ni nini kilichoendelea, ama huyu ambaye aliweza kufanyia huu muujiza hamfahamu. Mpaka pale yani sasa safari ya kiimani, kutembea kuweza kujua ni nani huyu.
Na Mafarisayo walikuwa wanapingana na Kristu, lakini kumbe nafasi hii ilikuwa ni ya kumkomaza. Wanatembea na Kristu kumkomaza kwamba tuambie, walikuwa wanataka kupata ushuhuda, huyu ni nani aliyefanya muujiza huu? Ana nguvu zake zinazotoka wapi? Na wao wanasikia wanatishika kwa sababu huyu anakuja na mambo mapya, anawaponya watu hata siku ya Sabato. Ndio wanatafuta jinsi ya kuweza kumzima Kristu. Lakini Kristu kwa kupitia huyu kipofu anataka kudhihirisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Na kijana alipohojiwa anawaambia simjui ni nani, nadhani ni nabii. Mpaka pale ambapo alikutana na Kristu mwenyewe. Kutana na Kristu mwenyewe na kuulizwa swali, je, unamsadiki kwa mwana wa Mungu? Akasema ningemuona ningesadiki. Nionyeshe. Uamuzi binafsi, nionyeshe. Nataka kumuona huyu Kristu nipate kusadiki. Alipoambiwa ndiye yeye unayenena naye, hapo ndipo macho yake yalipoka ya kiimani. Akamwona Kristu kama Kristu, sio Kristu nabii aliyemponya, bali Kristu mwana wa Mungu. Hii ni hatua ya upeo wa juu wa imani, kwamba nimefikia sasa sio tu kusikia kwamba kuna mtu anaitwa Kristu, bali nimemuona. Kuna uhusiano. Kuna uhusiano kwamba mimi na Kristu tunafahamiana kivipi? Yeye ni Mwokozi, yeye ni mwana wa Mungu. Na baada ya kufanya kukiri hivi, anamshujudu. Anamshujudu kwa sababu ametambua, amefunguka macho ya kuona kawaida na macho ya kiimani. Hawa katekumeni wetu wamesafiri kwa muda wa miaka kadhaa wakijifunza imani. Na wanapokuwa wanatembea kila wakati walikuwa wanajiuliza hivi nini kinachoendelea? Na wengine wanasema, wengine wamekuwa watoro, wengine hawaoni muhimu sana. Lakini leo wanakuja kwa njia ya kipekee. Safari hii wameanza kujiandaa kuweza kukutana na Kristu, kuzaliwa upya kwa maji ya ubatizo. Ni hatua ya kiimani unazidi kusogea. Na ninapokuwa katika safari hii ya kiimani, leo napewa ishara ya msalaba, ninapakwa mafuta ya ukatekumeni, ninaanza kutambulika katika kanisa. Huyu ana kiu ya kumfahamu Kristo. Huyu anataka kuwa Mkristo. Nafasi yako ya kipekee wewe mwanafunzi wa dini ni ipi? Kukiri imani yako. Mkiri Kristo. Isije ikawa unapakwa mafuta ya ukatekumeni. Isije ikawa unakaribishwa kanisani alafu haibadiliki, unakuwa ni mtu yule yule wa zamani. Ni nafasi ya kipekee tunapojongea sikukuu hizi za Pasaka kwamba hatua tofauti tofauti ambazo tunazipitia ziweze kutuimarisha kiimani, ziweze kutuimarisha kiimani, ili siku ile ya mkesha wa Pasaka ninapobatizwa, ninapozaliwa upya katika kanisa, niweze kuwa ni mtu ambaye ameiva. Hatua hizi tutakazozipokea ziweze kuwa ni utambulisho wetu wa kumjua Kristo ni nani. Ziweze kuwa ni njia ya kumtambua imani yetu ya Kanisa Katoliki. Imani hii iweze kuwa thabiti, imani hii iweze kuwa imekomaa, imekolea ndani mwetu, na tunaposema ndio niko tayari, iweze kuwa ni ndio ya ukweli, ni ndio ambayo ina msimamo, sio kubatizwa leo kesho natoroka ama naanguka, bali nabatizwa niweze kuwa mwanga, niweze kung'aa ulimwenguni.
Yesu mwanga wa dunia, uangaze wote wanaotafuta kuokolewa katika matatizo yao. Bwana, tunakuomba. Ee Yesu mwanga wa dunia, ufukuze giza katika maisha ya waumini wako, ili uwepo wako umiliki katika maisha yetu.
Bwana, tunakuomba. E Yesu, mwanga wa dunia, utufungue macho yetu tuone shida za wenzetu na kuwasaidia. Bwana, tunakuomba.
Leta kwa namna ya ajabu upatanisho wa wanadamu kwa njia ya neno wako. Tunakuomba wajalie Wakristo bidii ya kujiweka tayari kwa ibada na imani kuadhimisha sikukuu ijayo. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Anko, anko, vipi? Naendeleaje? Poa.
Tunaomba sana utusaidie kuziheshimu kwa moyo wote na kuzitoa vyema dhabihu hizi kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote, Ee Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye aliwaongoza wanadamu waliokuwa wanatembea gizani, akawafikisha kwenye nuru ya imani kwa fumbo la kujifanya mwanadamu. Nao waliozaliwa watumwa wa dhambi ya kale akawapokea kama watoto wake kwa maji ya ubatizo. Kwa hiyo mbingu na dunia zinaabudu na kuimba wimbo mpya, nasi pamoja na majeshi yote ya malaika tunakushangilia tukisema bila mwisho. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na ya milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani.
Kwa hiyo ee Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetusahilisha tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. Ee Bwana, ulikumbuka kanisa lako lililoenea popote duniani. Tukamilishe katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu Joseph Roman Mlula na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliopendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Na sasa ni kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Na nguvu na utukufu. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, nawaachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tushirikishane ishara hiyo ya amani.
Wakati wa komunio ni wale ambao huwa wanakomunika. Mnasikia watoto? Kama hujapewa sakramenti ya komunio, usijongee hapa. Ni sawa? Usubiri yako itafika siku. Ni sawa?